Tayib, wama lidhalimina, Allah anasema hawana madhalimu siku ya Kiyama, min ansarin, mtu wa kuwatetea, hakuna atakayesimama upande wao. Na dhalimu Waislamu ni yule aliyekwenda kinyume na amri za Allah, huyo ndiyo dhalimu. Usimuangalie mtu kwa sura yake, wala usimuangalie mtu kwa jina lake, wala usimuangalie mtu kwa mali yake, wala usimuangalie mtu kwa cheo chake. Dhalim ni kila anayekwenda kinyume na amri za Allah. Basi mtu huyo mbele ya siku ya Kiyama hatokuwa na mtetezi. Wama lidhalimina, manafia wama lidhalimina, hawana, hawanaye, hawatampata madhalimu mtu ambaye atawatetea waokokane na adhabu ya Mwenyezi Mungu, hawanaye. Ai walaisa liman manaa zakata, dhalimu wa kwanza huyo, hana. Kila mtu ambaye atazuia zaka hana. Kila mtu ambaye atakataa kuswali hana. Kila mtu ambaye ataacha kutekeleza hija wakati ameshawajibikiwa hana mtu huyo min ansar. Au sarafa almala fi maasi llahi, au ameitumia mali katika mambo ya kumwasi Allah tabaraka wa taala. Wenye neema zao hutafuta magari, mwisho wa mwaka wakatoka nje ya mji, wakachukua na vyakula vyao, wakachukua na vileo vyao, wakenda kufanya machafu yao nje ya mji huko. Wama lidhalimina min ansar, hawana madhalim. Kuna watu wako maofisini wakubwa kidogo, kuna vitoto vya watu vya kike vinakuja kuomba kazi, kwa kuwa anajua saini yake huyu ofisa ndiyo itakayomuelekeza huyu mtoto kupata ajira. Anamchezea chezea matiti mtoto wa watu, hali ya kuwa hana uhalali huo, kwa sababu tu yeye ni bosi pale. Wa mali dhalimina min ansar, huyo ni dhalim na aelewe siku ya Kiyama wa kumtetea hana. Kuna watu hawana kesi, lakini kwa sababu tu inatengenezwa mipango, akabambikiwa mtu jikesi zito kuliko hata yeye mwenyewe hawezi kulinyanyua, lakini limetengenezwa tu na watu kwa sababu tu ya chuki fulani. Mungu anasema wama lidhalimina min ansar, madhalimu hana wa kuwatetea. Kuna watu wako katika hizo zinazoitwa mahakama, wanahukumu kesi si kwa utaratibu aliyoupanga Allah jalla waala subhana, lakini hata wakiijua hiyo sheria hiyo ya kidunia, anaweza akanyimwa mtu haki yake kwa sababu tu mtu alitanguliza kitu fulani kwa mtu fulani. Waelewe wote, wama lidhalimina min ansar, madhalimu hawana wa kuwatetea. Tunasema maneno haya si kwa sababu eti tunasema maneno haya si kwa sababu eti labda tuna chuki na mtu. Tunasema maneno haya kuwaokoa walio katika maeneo hayo, asije akafikiria mtu kwamba analolifanya hapa duniani litamalizika hapa hapa. Ajue siku ya siku yeye mwenyewe atakwenda kuwa kwa ahakamul hakimina, wakati ambapo hapatakuwa tena na rushwa yoyote, wakati ambapo hapatakuwa na fidia yoyote, bali ni kila mtu kupewa haki yake.
Hapo sasa ndipo mtu atakapokwenda kulalamika, aliye apige kelele. Kwa hivyo tunamwambia kabisa, ili atahadhar kutengeneza mazingira yatakayompeleka katika hilaki na moto wa Jahannam, si kingine, si kingine Waislamu. Na kama hakutokea mmoja wetu kutukumbusha, itakuwa hakuna maana. Na sisi Allah ametusifu akatuambia, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas taamuruna bilmaruf wa tanhauna anil munkar. Ndiyo sifa yenyewe hiyo. Kwa hivyo inawezekana yaliyosemwa yakawa yamekung'ata. Vumilia maumivu ya hapa duniani, usichukie kwa kuwa yamekung'ata. Wewe uyafurahie hayo, uone kwamba Allah amenizindua nikapate radhi zake kesho akhera.